Napenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika katika sehemu hii tukiwa sote tu wazima, kwani mwanadamu wakati wote lazima amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ako na pumzi. La pili, pia nachukua fursa hii kumkaribisha mheshimiwa pamoja na wageni wake wote kufika katika eneo hili. Lengo na madhumuni ni kuja kufungua jengo ambalo amelikamilisha. Kama mwalimu alivyoelezea, ni jengo ambalo limekuwa limejengwa toka enzi ya Mheshimiwa Chiaba kwa ni mbunge. Baada ya Mheshimiwa Sharifu kuingia katika uongozi, nafikiri shule za chekechea ama nursery school zilienda kwa county. Devolution baada ya kuingia, nursery school zilikuwa ziko under county government. Lakini maofisa wa CDF walipotembelea katika sehemu hii, wakaja wakataka maoni. Walipokuja hapa shule wakauliza hili jengo, tukawaambia hili jengo lilijengwa enzi ya Mheshimiwa Chiaba ndiye mbunge, lakini halikuweza kukamilika. Wakasema itakuwa ni sura mbaya kwa CDF kwa kuna jengo hapa, japokuwa saa hii nursery iko under county, lakini mpaka walikamilisha hili jengo lao, kwa sababu itakuwa si vizuri kwa CDF kuwa kuna kitu hakikamilika. Mheshimiwa akaweza kuchukua hatua hii na kulikamilisha hili jengo, ndio maana leo tumelifungua officially. Pili, leo si siku ya kuzungumza kwa urefu, kwa sababu kuna wengi pengine ambao wataka kuzungumza. Kuna program ndau pale primary, kuna prize giving saa 8, lakini nimesimama hapa kwa sababu mbili peke yake. Sababu ya kwanza, nimesimama hapa kwamba ni BOM chairman, ni Board of Management, ni chairman wa shule hii. Kwa hivyo madamu hii shughuli inafanyika hapa shule, hata kama aliko rais hapa, lakini aliko sina budi nisimame. Sawa sawa. Pili, limenifanya nisimame hapa ni kwamba nasimamia basari ya upande wa Mheshimiwa Sharifu. Kwa hivyo mimi ni committee member wa basari kiwakilisha kijiji hichi. Sawa sawa. Kwa hivyo hilo ni jukumu langu, ndiposa leo nimesimama hapa. Tuko katika environment ya elimu na basari inahusu elimu, ndizo sababu mbili nyeti ambazo zimenifanya mimi nisimame mahali kama hapa.
Angalia huko.
Nataka kufahamisha kitu kimoja kuhusu CDF. CDF ni Constituency Development Fund, na kama nilivyosema, toka baada ya serikali ya county kuingia, majukumu alikuwa aligawanywa, CDF akaitiwa mambo za shule na mambo za security peke yake. Hata Captain Rueda juzi alipokuja kwa civic education, nafikiri aliwafahamisha vema, akawaambia msimlaumu mbunge, mbunge yake ni shule na security, sio jamaa? Kwa hivyo jukumu la mheshimiwa ni skuli na security peke yake, pamoja pengine na miradi mingine ya serikali kuu. Lakini katika shule, katika hiyo mgao, kuna pesa zinaenda kwa upande wa basari. Ni hapo hapo katika shule, lakini imegawanyika, certain percent inaenda kusimamia mambo za nini? Za basari. Kwa hivyo nataka kulielezea swali la basari kiuwazi hapa ili lieleweke. Maanake sahihi toka mwana kugawa eo ameisha ingia katika shiko lake kwa Mheshimiwa Sharifu ana milioni 100. Kila mtu mpaka ule kuzaliwa eo kwamba Sharifu ana milioni 100. Lakini nataka kuambia milioni 100 za mheshimiwa mbunge zinaenda kwa shule, zinaenda kwa security, zinaenda kwa mambo na basari. Ambapo kwa upande mwingine county imeset aside 120 million for bursary only. Sijui umenifahamu vizuri. Kwa hivyo katika CDF kama mtoto wako anapata 10,000 mfano yule wa college, maana yake college wamepeana 10,000, basi jua kwa county wastahili upate mara tatu yake ambayo ni 30,000. Japokuwa county ni kubwa, lakini iko na constituency mbili. 120 ukidivide mara mbili ni 60M. Wacha tuseme East ni constituency ndogo, tuipatie 50 million. Sisi kwa CDF mfano watenga 20 to 25 million kwa basari. Kama watenga 25 million kwa basari, kwa county iko na 50 million, si ni mara mbili yake? Kwa hivyo tukipeana 15,000 kwa university, basi jua Kwa county uko na 30,000. 30,000 plus ya CDF 15,000, hiyo inakuja 45,000. Mwana atafukuzwa. Leo matatizo ya watoto kufukuzwa ni kwamba county za basari kiwayu hamuzipati basari za county. And I don't know this problem iko hapa. Lakini I assure you, basari ya CDF, Mheshimiwa Sharifu, nakuhakikishia hapa, none of the student kutoka eneo hili amekosa basari, na kama mtu ni urongo anywe mkono anene. Hapo Bandari. Kwa hivyo kufukuzwa vana kwa skuli, basari kawaida haisomeshi, basari ina boost. Lakini kwa upande mwingine basari nakwambia husomesha. Kivipi? Shule kama hizi za Lamu East tuate faza kidogo, lakini Kiunga, Kizingitini, CU, Pate Girls, hizo shule zote fee zake hazipati 20,000. CDF ikiweza kupa 4,000, county ikupe mara mbili yake itakuwa ni 8,000. 8,000 plus 4 ni 12. Wewe utashindwa na 8,000. Problem iko kwa basari ya county ndo haieleweki, lakini kwa basari ya CDF niko na list mheshimiwa. Hakuna mtu anakosa basari ya CDF. Umenifahamu? Kwa hivyo swala la kukosa basari, wacha niwahakikishie ingine. Shule za Lamu East zote kuanzia Pate mpaka Kiunga, Lamu East ni eneo mheshimiwa ambalo anashughulikia, si ndio? Watoto hao mwana akiapply form asiapply, basari zinapekwa direct kwa shule zao. Kwa hivyo si tofauti kuona pengine mwanao hakupewa fomu ya basari ukanena amekosa. Shule zinapelekwa cheki, principal anapeleka list ya wanafunzi wake, shule inapeleka cheki direct kwa CDF inapeleka direct cheki kwa shule. Kwa hivyo hakuna tatizo la mwana wa Lamu East at all kwamba amekosa basari ya CDF. Naongea kwa utungu kwa sababu kuna baadhi, lakini silaumu, ni kwamba watu wetu wengi hawakusoma, hawawezi kudifferentiate hizi basari za county, za CDF, za nini. Lakini tatizo liko katika basari za county, na kama kuna mtu yote anawakilisha county katika jukwaa hili, hebu atuelezee ni nini shida, ndio tuelewe kinachoendelea ni kitu gani. Sawa sawa. Lingine ambalo nataka kuzungumza hapa ni kuhusu mambo za basari ya CDF hapo hapo 2018. Mheshimiwa baada ya kumalizika kura 2019, wale watoto walioweza kupata basari ilikuwa ni 56 student kutoka secondary school hapa, watoto 56 kutoka eneo hili mwaka jana 2018. Wa college na university wakawa ni watoto 18. Tukawa na watoto 70 ngapi? 56 plus 8, 72, I think 74 student wote yani wa second na college. 2019 wanafunzi waliongezeka mheshimiwa, na hili nilipambana na swali hili na komiti, wakaniuliza kwa nini KYU list yao imepanda ghafla. Nafikiri mheshimiwa, ilipanda baada siku zote watu walikuwa wamechoka ku apply bursary. Wana apply hawapati, wana apply mpaka mtu imekuwa ni udhia kwake. Lakini 2018 watu walipo apply bursary, walipoona kwamba hakuna mwanafunzi alikosa ile bursary, basi walipeana habari mheshimiwa, kwa ndugu zetu wanaoishi Ngomeni, Mombasa, Malindi kwamba huku kuna bursary hutoka fully. Ukiapply hukosi. Ndio ile figure ikapanda. Mimi nimetukua message na masimu kutoka watu wa Ngomeni, lakini mheshimiwa, tuliwapatia, hatukuwapatia kolela, tuliwapatia kwa sababu wao ni wapiga kura wa eneo hili. Waliposikia kwamba basari inatoka, basi walikuja kuapply kwamba nao wako na right, kwa sababu kipande chake mtu ni hapa, alikata ile kura kupata ile huduma katika eneo hili. Kwa hivyo ile figure ili raise mheshimiwa kutoka 56 to 80 kwa upande wa secondary school. Kwa upande wa college ili raise kutoka 18 to 24, waliongezeka kidogo wale wa college na university. Kati ya watoto 80, 46 student, watoto 46 waliweza kupewa basari ya 4,000. Hili mheshimiwa limekuwa tusema basari ni kidogo, basari ni hivi, lakini inategemea kama vile nasema. Moja sababu ni kuraise ile, na hatuwezi kuwa deny kwa sababu they have their right. Na si kwa hiyo pekee, Kizingitini same applied, sehemu zingine hivyo hivyo. Kwa hivyo ndo utaona kama mwaka jana ilipo 5,000, yeye imepewa 4,000, na ile budget ni ile ile, lazima isikuziwe mahali. 32 student waliweza kupata 8,000 wale wa boarding school wakaweza kupata 8,000, na watoto wawili wakaweza kupata shilingi 6,000 6,000 ambao wasoma pale Father Second. Kwa hivyo mheshimiwa, Pesa ambayo ilitumika kupeana basari watoto wa secondary peke yake katika eneo hili ni 452,000. 492,000 ndo pesa ambayo ilitumika kwa kijiji cha Kiwayu tu kupea basari bana wa secondary tu. Sawa sawa. Kwa upande wa college na university, mheshimiwa, kulikuwa na 24 kama nimevyosema, 26 sorry. 16 ni wa university na university walipewa 15,000. Kwa hivyo 16 multiply 15,000 ni 240,000 kwa upande wa university. Kwa upande wa colleges waliweza kupewa 10,000. 10,000 na watoto walikuwa ni 10, ni 100,000. Kwa hivyo kwa upande wa university na college, mheshimiwa, tuliweza kutoa 340,000 kwa wanafunzi wa eneo hili. Lazima tuisome hii figa muone pesa ambayo CDF inatumia katika kusomesha watoto. Leo utaiona ni kidogo, ni namba ya student inaongezeka. Lao kama ilikuwa ni zamani, ingelikuwa pengine watu hupata pesa nyingi, sio? Kwa hivyo total ya pesa ambayo ilitumika university, college na secondary na zote ni 792,000. 792,000 mheshimiwa, ilitumika kupea basari watoto eneo hili. Makofi jamaa, ni pesa nyingi sana. Kwa hivyo kama kijiji kidogo kama cha Kiwayu chaweza kutumia 792,000, wewe expect jiji kama Kizingitini tutatumia pesa ngapi? Mbwajumwali, Faza, Chundwa, Kiunga, maeneo yote hao. Kwa hivyo ukichaiwa CDF ina set aside milioni 20, huliwa hizo, haziliwi. Zinatumika kulingana na program vile iko. 700,000 kijiji cha Kenya kidogo sana. Kama tatu na ndoto zetu Ngomeni, ni watu wangapi wa Kizingitini wako Kilifi, wako Malindi, wako Mombasa, wote waliposikia leo kile waki apply. Hawezi kutoa milioni 4 watu wa Kizingitini peke yao. Kwa hivyo hizi pesa za basari zinatumika zilivyo, na 20 million tunaomba mheshimiwa, kama kuna uwezekano pengine CDF iongeze kidogo, iende kama kidogo, lakini swala la kwamba kuna tatizo katika CDF kuhusu basari mimi hilo nalikataa. Sawa sawa. Na lingine ambalo napenda kuzungumzia ni kwamba mtu pengine aweza kusema kwamba kwa nini kuna basari ambazo pengine hatuzipati. Watu huja na matatizo katika ofisi ya mheshimiwa, na ambao japokuwa tasawazisha na wanasaidika lakini kuna tatizo hili la orphan. Orphan wako na basari yao maalum kwa upande wa women rep. Mbali na kwamba CDF wanaweza kusaidika, lakini wao wako na basari yao maalum kwa nani? Kwa women rep. Kwa hivyo suala la basari ukipata kama sahi tuko na yatima 9 peke yake ambao wasoma secondary na college. Sawa sawa? Kwa sababu kuna baadhi walalamika kwamba pengine wako na mifuko midogo. Sawa? Wao mfuko wake ni mtu ni mdogo, wa mwingine ni mkubwa. Lakini kadri ya mfuko ndo kadri yale majukumu yako kuyatekeleza. Mfuko wako ukiwa ni mkubwa, basi hakikisha majukumu yako ambayo umepewa kuyatekeleza kisheria ni makubwa. Kama mfuko wako ni mdogo, basi majukumu yako ambayo umepewa kuyatekeleza kisheria pia ni madogo. Sisi tutatoa watoto 80. Women rep afaa ape watoto 9 peke yake. Hawezi kupata kila mwana 10,000. Kwa sababu mfuko ni ndogo, lakini na namba yale mahitaji yake dependent pia ni kidogo. Kwa hivyo kuna basari ambazo lazima tukuzifuatia. Pengine uko na mtoto yatima ako na basari mahali fulani, lazima ijue ni haki yake aifuatie. Kama nilivyosema, sitaki kuongea mengi kwa sababu muda ndio huu waenda, na kuna programu zingine ndau na challenges ambao nataka kuzielezea hapa za shule. Mr. Libunu ameshazielezea. Challenges za shule mheshimiwa ni school fence. Tatizo hapa mheshimiwa, pia tuko na tatizo la administration block mheshimiwa, nafikiri sikusikia mwalimu akieleza. Tuko na ile staff room lakini ni ndogo mheshimiwa. Sasa hii tunataka modern administration block kwa sababu ile ni staff room lakini iko so congested. Walimu wako pale, ofisi ya headmaster iko pande ile, umepoenda sign visitor book, ofisi ya deputy headmaster tuipanga kuifungua hii jengo ambayo tumefungua leo. Kwa hivyo twaomba Tunajua financial year ya 2019 2018 kuna program ya kufanywa ofisi ya naibu wa chifu katika eneo hili. Simesema ni elimu na security. Kwa hivyo tajengewa chifu ofisi yake financial year ama matumizi ya pesa ya serikali 2019 2018. Nafikiri sina mengi, lakini nawashukuru wote wale ambao wamehudhuria hapa, mheshimiwa pamoja na wageni wako, na nasema karibuni na uweze kuwekeza mawazo yako mheshimiwa zaidi katika shule hii, kwa sababu ile juhudi umetoa mheshimiwa katika shule hii kabisa, mwalimu imeielezea toka hajaingia kwa mbunge. Kuna mitihani ya JESMA walikuwa wakifanya watoka hajakuwa mbunge mpaka amekuwa mbunge, anaendelea na hilo. Kwa hivyo ile performance mbali na mzazi na mwanafunzi na mwalimu, lakini kuna certain percent, hata kama ni ndogo, lakini kuna certain percent ambayo utaweza kusema hapo ina boost environment nzuri, madeski ya kukalia mizuri, mitihani trial inafanywa mara kwa mara. Kwa hivyo ni juhudi kubwa mheshimiwa hapa anatenda katika elimu. Kama mashairi ambayo imetolewa tu, si mashairi kwamba atatolewa ni sifa kwa hao maana kutaka kuramba. Ni ukweli wa mambo. Ili sisi tuliko hapa ndani ndio tuelewane mambo ambayo yanaendelea hapa. Na lolote likitokea tukimwambia mheshimiwa tuna tatizo fulani, mheshimiwa arise hapo kwa hapo. Mimi aliniambia Ali, sitaki matatizo mengine sikwambii. Lakini tatizo likitokea la shule lolote, ni mwana, ni skuli, ni nini, ukikosa kuniambia nitakulaumu. Kwa hivyo kwa upande wa elimu I have no reservation in recommending Honorable MP. Kwa hayo mengi ama machache, asante sana, nasema shukran.